Bwana, tuko the Superdome, tumekutana red carpet na Mheshimiwa Mkubwa Fella hapa. Tuzungumza naye kwenye uzinduzi wa msanii mpya wa WCB Wasafi. Tukasema tupate habari zake pia. Mheshimiwa Mkubwa Fella, heshima yako kwanza.
Marhaba. Kwanza nashukuru tasnia imekuwa, naona mikamela mingi, mijikamela. Kikubwa kwamba leo ni siku ya kumtangaza msanii wetu mpya, na tulisema kila baada ya miaka miwili mitatu tunatoa msanii mpya, ili mradi tupunguze vijana mtaani, lakini na wao waje kutengeneza koo nyingine, ili mradi je kusaidia watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku leo ikifika muda fulani tunatangaza msanii mpya hapo. Nadhani hilo ndio itakuwa tulokuja leo kuja kuangalia hapa. Labda kama mna lolote mnaweza kaniuliza.
Sahihi kabisa. Kwenye ile teaser ya utambulisho wa msanii huyo kwenye kumzungumzia pale, wewe neno lako ulisema ana kipawa.
Naam.
Ni kipawa cha aina gani anacho msanii huyo?
Naam. Yaani talent yake ni kubwa. Unaona? Sasa mwisho siku ndio maana nikasema ana kipawa, kwa sababu mtu anayeweza kuimba tarabu, anaweza kuimba mduara, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba bongo flava. Yaani ana vipawa zaidi ya kadhaa, ndio maana tukasema ana kipawa. Kwa hiyo la msingi leo watu waone, waje waone, alafu kesho waje kupigia mstari.
Sahihi kabisa. By the way, pia Mheshimiwa, hongera, umeingia katika tuzo zile za kinyang'anyiro cha meneja bora pia Zikomo Awards.
Naam. Zikomo. Naam. Mara pili.
Na ni kawaida yako.
Mara pili. Hii ni kawaida yangu, na ukiangalia bado meneja mpya kupatikana Tanzania. Inshallah atapatikana tu, lakini bado mimi mwenyewe sijafa na bado naendelea shughuli yangu hii, na kwa sababu tumefungua tangu 99 mziki huu mpaka leo Mwenyezi Mungu anaanza kuonyesha kwamba mziki ni biashara, na serikali yetu ya Mama Samia inasema kwamba mziki ni biashara. Kwa hiyo tunashukuru.
Mkubwa, mimi ni kupongeze kwa timu ambayo mmekuwa mmekifanya WCB.
Karibu sana.
Mnafanya kitu kikubwa sana. Pengine hii elimu ambayo mnaitoa, huu utaalamu ambao mnakuja nao wa kufanya wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika, hamjaona kwamba kuna umuhimu wa kuwashirikisha pia mameneja wengine kutoa hiyo elimu ili tuweze kukuza tasnia kwa ukubwa zaidi?
Yaani mimi labda niseme kwamba kwanza vimeneja vingine hivi viache ujeuri. Huwezi ukajua bila kufundishwa. Umeona? Utabaki kuwa monitor tu, bwana monitor huyu anaenda na msanii wake, lakini ukitaka meneja mzuri, sogea tukufundisha hapo bure. Tunakupa maelekezo. Wewe chukulia Tala alikuwa sio meneja zamani, lakini leo mbona Tala meneja mzuri? Kwa sababu kakubali kufundishwa. Sasa watu wengine wale kufundishwa, unaona mimi naenda, ndio maana msanii anamchukulia bwana huyu mimi ni msaidizi wangu au monitor wangu.
Pongeze wasanii wote ambao wamepata tuzo mwaka 2023 Tanzania tuna bahati sana.
Naam.
Rayvanny nominated kule Platnumz kachukua tuzo pia, Makonde pia naye kachukua tuzo pia.
Ndio.
Tuwapongeze mkubwa.
Mimi nawapongeza watu wote, maana wote wametoka kwenye koo yetu. Rayvanny kaanzia tangu mkubwa na wanawe kule, baadaye akaja Wasafi huku, baadaye kenda kujitegemea. Konde Boy vile vile katokea huko Mbagala. Mimi namjua wakati ule jina lake anaitwa Rajabu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo amekuwa Konde Boy, Konde nini, Konde nini. Yote sisi tunampongeza kwa sababu tuzo zile ni tuzo za Watanzania, sio tuzo zake. Kwa hiyo watu wote ni tuzo za Watanzania.
Shukrani sana.
Kwa hiyo tuwapongeze wasanii wetu wote kwa sababu wanatengeneza njia kubwa, njia nyingi, ili mradi wasanii wachanga waone kaka zao wamefanya nini, kozi zinazokuja baadaye huko watajua nini kilichofanyika.
Mkubwa, tuambie kwa nini mlichagua theme ya Swahili Night leo kuvaa kacha zaidi?
Maswali mengi. Naam, naam.
Kwa nini mmeamua kuchagua hii kacha zaidi kwenye Swahili Night leo?
Msanii mwenyewe ameenda kikachakacha, msanii mwenyewe anaimba kikachakacha, msanii mwenyewe ni mzuri kwenye kachakacha hivyo. Naomba niondoke.
Shukrani mheshimiwa. Sawa.
Yaani mimi labda niseme kwamba kwanza vimeneja vingine hivi viache ujeuri. Huwezi ukajua bila kufundishwa. Umeona? Utabaki kuwa monitor tu, bwana monitor huyu anaenda na msanii wake, lakini ukitaka meneja mzuri, sogea tukufundisha hapo bure. Tunakupa maelekezo. Wewe chukulia Tala alikuwa sio meneja zamani, lakini leo mbona Tala meneja mzuri? Kwa sababu kakubali kufundishwa. Sasa watu wengine wale kufundishwa, unaona mimi naenda, ndio maana msanii anamchukulia bwana huyu mimi ni msaidizi wangu au monitor wangu.
Pongeze wasanii wote ambao wamepata tuzo mwaka 2023 Tanzania tuna bahati sana.
Naam.
Rayvanny nominated kule Platnumz kachukua tuzo pia, Makonde pia naye kachukua tuzo pia.
Ndio.
Tuwapongeze mkubwa.
Mimi nawapongeza watu wote, maana wote wametoka kwenye koo yetu. Rayvanny kaanzia tangu mkubwa na wanawe kule, baadaye akaja Wasafi huku, baadaye kenda kujitegemea. Konde Boy vile vile katokea huko Mbagala. Mimi namjua wakati ule jina lake anaitwa Rajabu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo amekuwa Konde Boy, Konde nini, Konde nini. Yote sisi tunampongeza kwa sababu tuzo zile ni tuzo za Watanzania, sio tuzo zake. Kwa hiyo watu wote ni tuzo za Watanzania.
Shukrani sana.
Kwa hiyo tuwapongeze wasanii wetu wote kwa sababu wanatengeneza Njia kubwa, njia nyingi, ili mradi wasanii wachanga waone kaka zao wamefanya nini, kozi zinazokuja baadaye huko watajua nini kilichofanyika.
Mkubwa, tuambie kwa nini mlichagua theme ya Swahili Night leo kuvaa kacha zaidi?
Maswali mengi, naam.
Kwa nini mmeamua kuchagua hii kacha zaidi kwenye Swahili Night leo?
Msanii mwenyewe ameenda kikachakacha, msanii mwenyewe anaimba kikachakacha, msanii mwenyewe ni mzuri kwenye kachakacha, hivyo naomba niondoke.
Shukrani mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Bana, NS itaisha huko sasa.
Mimi naanza kubwa, au sio?
Tuondoke.
Ya bana, tuko the Superdome usiku wa Swahili hapa. Tumekutana Idris wa Kitaa, Red Carpet, tuzungumza naye hapa kutoka kwenye kipindi cha Mashamsham. Inakuwaje Idris?
Kama kawaida tuko vizuri jamani.
Safi. Mbona hujaja Kiswahili sasa?
Uswahili ndio umekuja nao, nimekuja nao ndio maana nimevaa simple tu kawaida, na nilikuwa nyumbani kwa kujiandaa na mambo ya Uswahili kama kawaida.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Msanii mpya leo, familia mpya kwenye music industry, lakini familia mpya WCB Wasafi. Kipawa kitaonekana kwa msanii huyu. Tupe yako kwa huyu msanii ambaye anatambulishwa leo.
Ibana, kwanza msanii huyu ambaye anakwenda kutambulishwa ni wa aina nyingine tofauti ambavyo wengi ambao mmezoea. Umeshanifahamu vizuri. Anakuja kutambulishwa msanii ambaye anaimba kila kitu. Na niwatoboleni siri kupitia leo hapa. Niwaambie kabisa tuna ngoma ya taarabu ya msanii. Ameimba mpaka taarabu. Kamshirikisha Mama Dija Kopa.
We.
Ipo.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Mtaisikia.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Yaani manake ni mtu ambaye multipurpose tunasema. Yaani kwamba anaweza kagusa miziki aina yote. Kaimba bongo flavor, kaimba singeli, kaimba mchiriku, kaimba nini, lakini zito kabisa kaimba taarabu.
Sahihi kabisa.
Unajua ile sina mda huo sina, unaisikia sasa kwake.
Inapigwa tena.
Tulieni muone.
Tuzo zinatokea nyingi sana, msanii mpya ambaye anatambulishwa tumtegemee kwenye matuzo
Matuzo mengi kwa sababu serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameamua kuheshimisha wasanii, na kama tumeona juzi wamewalegezea kidogo ndugu zangu wakina Mbosso, wakina Meja Kunta, wakina nani Whozu, wamewalegezea, wanalipa faini. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba serikali inathamini mchango wa wasanii. Kwa hiyo kimsingi tujipange, lakini ninachowaambia kama msanii huyu mpaka kufika mwakani mwezi wa 6 asipochukua tuzo 3, naacha kazi.
mwakani mwezi wa asipochukua
Mwezi wa 6 tuzo 3 naacha kazi.
za aina gani?
Okay, hapo hapo though WCB Diamond Platnumz, msanii ambaye anatambulishwa, unafikiri Diamond alimuona vipi the way anavyoimba na kitu gani kingine ambacho kilimvutia zaidi Diamond mpaka amemsaini msanii mpya? Na pia ukiangalia pia anaimba tofauti tofauti, kama unavyosema kwamba kuna hiyo taarabu, tumeona baadhi ya nyimbo zingine sijaziona. Unafikiri ni kitu gani ambacho alikiona Diamond?
Uandishi. Kwa sababu anaandika sana, anaandika kupita kiasi, ni uandishi. Naomba leo Tanzania ikashuhudie kipaji kingine cha uandishi kikubwa zaidi kwenye industry yetu haijawahi kutokea. Anaandika sana, anaandika na ana ngoma moja, anaandika vibaya mno. Kingine ni kwamba kaingia WCB, kwanza nimeona kanenepa na jimu ameanza. Nikamwambia kumbe unakuwa na maisha haya, unajua zile nyie pesa tutafuteni pesa, pesa ni shughuli. Kanurutika, lakini uandishi wake ni kitu kikubwa sana kusema ukweli. Kwa hiyo kimsingi twendeni tukaone maajabu yanayofanyika kule, mwisho wa siku basi tuandike historia kama ilivyokuwa.
Shukrani sana Idris.
Asante sana.